Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Hamu kutoka kwa wananchi huko kile ambacho kinaendelea. Tunafahamu kwamba kuna kama ukimya fulani hivi umetawala, eh? Na hii ni baada ya kutoka kule Mapinduzi.
Kabisa.
Sasa nini ambacho kinaendelea kwanza kuhusiana na wachezaji wao, hali halisi ilivyo, lakini tupo katika dirisha dogo la usajili, mambo ya usajili yako vipi? Haya na mengine tupate kuungana na afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe atufahamishe na kutujalia ndani ya klabu yao kunani.
Baada ya kurejea kutoka kwenye Kombe la Mapinduzi, program sasa hivi ni kujiandaa na mechi za ligi kuu, kujiandaa na mechi za kimataifa kwa maana ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, lakini pia kujiandaa na kombe la Azam Sports Federation. Kwa hiyo wachezaji ambao walipewa likizo wanatakiwa waripoti kambini tarehe 12 ambayo itakuwa Alhamis, na hawa ni lile kundi ambalo halikushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi, na wale ambao walishiriki Kombe la Mapinduzi wamepewa siku moja ya ziada. Hawa wataripoti siku ya Ijumaa ambayo ni tarehe 13. Baada ya kuripoti kambini, maandalizi ya kujiandaa na hiyo michezo mashindano kutajia yatakuwa yameanza rasmi. Kubwa ambalo wananchi pia wamekuwa wakijiuliza sana ni kuhusu hichi kipindi cha usajili wa dirisha dogo. Tayari tumeshafanya signing moja ya kumwongeza Mudathir yetu, na performance yake kwenye michuano ya Mapinduzi imemridhisha kila shabiki wa Young Africans, na kila mmoja anaamini akipata time ya kutosha ya kutrain pamoja na first team yetu atakuwa ni ongezeko lenye thamani kubwa kwenye kwetu. Lakini niwaambie sasa mashabiki na wanachama Young Africans, pale kwa Mudathir sio mwisho, bado kuna signing nyingine mbili kubwa, signing za kimataifa ambazo tutazifanya kabla dirisha dogo la usajili halijafungwa. Leo ni tarehe 10, dirisha linafungwa.
Na hizo za kimataifa hizo, kwa maana wote hao ni wachezaji wa nje ama kuna mzawa mwingine ambaye aliwahi kucheza nje huko na hivi sasa yupo huru?
Hapana, hao wote ni wachezaji wa kimataifa na tunawatoa kwenye mashindano rasmi wakiwa wanacheza. Hili dirisha dogo lazima utafute mchezaji ambaye yupo kwenye mashindano, ambaye unajua ukimuongeza hapa anakuja kuingia straight kwenye kikosi chako na kuleta impact. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili wa kimataifa wapo kwenye mashindano, ni wachezaji wakubwa, wanacheza timu kubwa na watakuwa na impact kubwa naamini kwenye kikosi chetu pindi ambapo watatua.
Kamwe, kwa faida tu ya yule ambaye anatusikiliza, ni maeneo gani na maeneo gani?
Kwa faida tu ya wanaotusikiliza sasa hivi kupitia Sport Arena, tuna signing mbili. Moja ni idara ya ushambuliaji na nyingine ni idara ya mlinzi wa katikati. Tunaleta beki katili kweli kweli. Huyu beki kama hamtaandaa vizuri washambuliaji wenu, lawama zitakuwa nyingi sana kwetu. Huyu beki ni beki katili, beki mkubwa, beki ambaye sasa hivi nikikuwa tu kidogo bwana Paul Mkai uiwekee taswira hapo, anaelekea kushiriki michuano mikubwa ambayo inakaribia kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo nikisema hivyo, nyinyi ni wadadisi wa mambo, mtaweza kuchimba na mtajua Young Africans unakwenda kuchukua mtu kutoka wapi. Hii ni timu kubwa na tumeangalia wachezaji wakubwa ambao wakija hapa wanakuja ku add value ya timu yetu na wanakuja ku add quality kwenye kikosi chetu.
Na hapo umebainisha kwamba nimelipenda neno idara ya ushambuliaji. Kennedy Musonda mshamalizana naye Kamwe.
Hayo ni majina tu, kama ambavyo wachezaji wengi wamekuwa wakihusishwa na Young Africans kwenye kipindi cha usajili, wengi kweli kweli. Na sisi kama klabu kubwa hilo halitushangazi kwa sababu tunafahamu tetesi kipindi hiki ni jambo la kawaida, kwa sababu waandishi, wachambuzi wanajaribu kupitia tathmini ya vikosi mbalimbali na kuja na suggestion mbalimbali. Kwa hiyo tuwe watulivu, usajili huu utakamilika muda bado kama siku mbili tatu hivi, tutatangaza wachezaji wetu wawili ambao tumeongeza na inshallah wote mtajua ni kina nani, lakini haya mengine ni majina tu, ni tetesi tu. Kwa hiyo nikianza kuelezea moja moja nitakula muda wako kipindi.
Kwa hiyo kina Kazadi wote ni tetesi. Manake hapa katikati tunaona mitandao ilikuwa inabainisha kweli kweli juu ya Thomas Ulimwengu. Ndio maana swali langu awali niliuliza kwamba je, hao wawili hao Thomas Ulimwengu naye yupo?
Hapana, hii niwe very clear kwako. Bwana, nimekuambia nikianza kuthibitisha kila mchezaji hapa nitakula muda wako kwa sababu wachezaji ni wengi. Lakini kwa Thomas Ulimwengu nimeona ameingia kwenye trending na watu wakaandika vitu vingi, lakini nikuthibitishie kutoka kwenye kauli yangu, Thomas Ulimwengu ni mchezaji mzuri, lakini sio target yetu ambayo tunahitaji. Hivyo hivyo pia kwa Kazadi, nimeona baada ya kuwaadhibu wauza ukwaju, story imekuwa kubwa sana kwamba anahusishwa na Young Africans. Tuna appreciate kiwango cha Kazadi, ni mchezaji mzuri, lakini sio target yetu kwenye dirisha dogo la Usajili.
Una neno lolote juu ya Feitoto baada ya maamuzi ya kamati ya sheria hadhi za wachezaji?
Neno siwezi kuwa nalo mimi, mashabiki na wanachama Young Africans najua wanasubiri neno kutoka kwenye taasisi yao. Kwa hiyo uongozi wetu unaendelea kulifanyia kazi hili jambo, na baada ya maamuzi ya kamati ziko hatua zinaendelea za ndani. Baada ya hapo tutatoa taarifa rasmi ambayo mashabiki na wanachama na Watanzania kwa ujumla wataujua msimamo wa Young Africans kwenye hili sakata la Feitoto.
Sawa, tumezungumza naye mengi sana, amesikika. Kikosi kinarudi kambini tarehe 12 ya Januari, lakini katika dirisha la usajili hili ametaja maeneo mawili makuu. Eneo la ushambuliaji lazima wapate striker wa maana kweli kweli, lakini pia wapate beki katili kweli kweli. Nasir Alfani, umewasikia wananchi?
Ya, na nimewasikia na ni maeneo ambayo watu wengi walikuwa wanayaangalia. Mfano Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji, sio msimu huu tu wamekuwa wanatafuta kuwa na washambuliaji wawili ambao wenye uwezo mzuri wa kufunga magoli.
Ndio.
Ni kwa muda fulani hivyo wamekuwa wanatafuta hivyo toka kipindi ambacho anakuja Mayele, alikuja yeye na Heritier Makambo, wawili au wakubwa.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanaangalia kwamba labda tunaweza tukapata washambuliaji wawili ambao wote wawili wanaweza wakawa na mchango mkubwa kwenye eneo la ufungaji. Bahati nzuri mmoja Mayele ameweza kuprove hiyo, lakini bahati mbaya kwa Heritier haikuwa hivyo. Na baadaye si kwamba waliishia hapo, walijaribu pia kwa Kambole, ni mshambuliaji yule, lakini bahati mbaya pia haikuwezekana. Kwa hiyo hata kwenye dirisha hili dogo inawezekana wakawa wanaendelea na kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza akaendana kasi kiasi fulani na mtu kama Mayele kuliko kuweka mikono yako yote miwili kwa kijana mdogo kama Clement Mzize. Naamini kama watampata mwingine naweza ikawa pia faida kwa Clement, ikitokea labda kuna suspension ama kuna hali yoyote ya kumfanya Mayele asicheze, Clement hawezi kujikuta kwenye demand kubwa sana ya mashabiki kwamba lazima afunge, na mara zote demand huwa inatengeneza pressure. Sasa pressure kubwa kwa vijana wadogo saa nyingine huwa sio nzuri, inaweza hata ikawatoa kwenye reli. Lakini kusikia kwamba wanahitaji center back mwingine, maanake ni kwamba mpaka hivi sasa ukiangalia kikosi cha Young Africans, Bangala akicheza eneo la center back hawana natural defensive midfielder. Kwa hiyo inawezekana wakimpata mwingine wakawa na option kwenye eneo la center back, wakawa na huyo atakayekuja mpya Dickson labda Bakari, alafu akawepo na Baka na Ninja, inawezekana Bangala akarudi kwenye eneo la namba 6 na mwalimu akaweza akamtumia hapo.
Na Ninja pia yupo.
Na ukitazama kiukweli, in case ameumia Dickson Job, utajikuta labda Mwamnyeto ndo anapata nafasi ya kupatana na Bangala, lakini Mwamnyeto kwa siku za hivi karibuni performance yake imeshuka. Sijajua tatizo ni nini, lakini ile level yake ya ushindani ambayo alikuwa nayo misimu miwili iliyopita imeshuka, so alikuwa anahitaji center back kama ambavyo amezungumza Nasir Alfani. Ukipata center back anaweza akasimama na Job akawa wawili, and then Bangala akapanda kwenye namba 6. Aucho anaweza kucheza kwenye namba 8, Sure Boy anaweza kucheza kwenye namba 8, Muda anaweza kucheza kwenye namba 8, Bigirimana anaweza kucheza kwenye namba 8. So unakuwa una option kwamba una namba 6 mmoja ambaye ni Bangala, afu hao wengine watatu wanne unachagua nani acheze kwenye namba 8. Kwenye namba 10 tayari yupo Stephane Aziz Ki Magician. Kwa hiyo unaweza ukawa na balance kwenye midfield. Kwenye safu ya ushambuliaji sina uhakika kama Yanga watasajili namba 9. Nadhani wanakwenda kusajili mshambuliaji kiraka versatile ambaye anaweza kucheza wings zote mbili, kushoto na kulia, kwa sababu demand iko hapo. Mayele amekuwa unstoppable na consistency, lakini pia Mzize Clement anahitaji kupata game time, na kama watakuwa washambuliaji watatu ina maana utakuwa una limit hata zile dakika chache ambazo alikuwa anazipata. So hili dirisha la Januari na prefer Yanga wasajili versatile winger ambaye atacheza wings zote mbili. Unaweza ukamweka kushoto akaproduce kitu kizuri.
Kwamba ni tatizo timu kuwa na washambuliaji watatu kwa sababu ya Mzize ili apate dakika za kucheza.
Sio kwa sababu tunazungumza wanahitaji wachezaji wawili na tunaangalia katika eneo la ushambuliaji ni wapi wana uhitaji zaidi. Nadhani kwenye wings Yanga wana uhitaji zaidi kuliko namba 9, sababu Mayele amekuwa na consistency.
Okay.
So huyo mmoja Tujaribu kuangalia ni nani. Kwangu mimi ninge prefer awe ni versatile winger. Kwa sababu leo unaweza ukamchezesha Morrison kushoto, yeye yule ambaye ameingia akacheza kulia, au Morrison akatokea kulia, yeye akaingia kushoto.
Okay.
Naiona kama Yanga itakuwa imebalance zaidi kwa sababu wana mashindano ya kimataifa, though bado wana mechi kibao za ligi ambazo zimesalia, na unajua huu mzunguko wa pili uko very competitive kwa sababu Simba wanajaribu kupush, lakini pia tumeona Azam na Singida na wao wanapush. So wanahitaji kuwa na upana kidogo wa washambuliaji na hususa huko pembeni. So winga ambaye versatile na center back, I think utakuwa ni usajili mzuri.
Wanasema ukiingiza maingizo mapya mawili lazima kuna watu ambao watachomoka.
Hakika tena hasa hasa wa kigeni.
Naomba wa kigeni, kwa sababu hao wanaokuja, huyo beki na mshambuliaji wote ni wa kigeni. Hebu naomba tusaidiane hapa kwa haraka haraka kwa wachezaji ambao mpaka hivi sasa kwa wa kigeni. Tuanzie na golini. Diarra, Bangala, Juma, Lomalisa, mwingine Morrison, Aucho,
Aucho, Bigirimana,
Bigirimana, Jesus,
MOLOKO, Kisinda
Mayele, Kisinda,
na Makambo.
Azizi. Azizi.
Makambo na Aziz Ki.
Aziz Ki.
So wamekamilika.
Wamekamilika 14. Na hapa karibuni tulisikia kwamba wataangaliwa viwango vyao Yacouba Songne pamoja na Kambole. Kama vikiridhisha basi wanaweza wakaingizwa katika dirisha hili la usajili. Lakini kuna kauli ambayo imekuja hivi sasa ya beki na mshambuliaji. Panapanga hapo. Ili swali simuulize Ambangile.
Lakini mimi nitakuja kuomba mwishoni atie neno.
Sasa natafuta namna ya kwa sababu lazima ili swali
Yaani mnapenda sana kusajili na kuondoa wachezaji wa watu nyinyi.
No, Ambangile, sasa si ni kwa mujibu wa utaratibu kocha. Sasa kama kwa mujibu wa utaratibu, of course lazima kuna watakaoingia inabidi wawapishe wengine. Kwa swala la ndani, ngoja, kwa swala la ndani hatuna tatizo nako.
basi muulize hivi, unasikia?
Ila issue ni huku nje, kuna idadi maalum ambayo imewekwa.
Ndio.
Kwa hiyo bila shaka watakaoingia inabidi kuna wengine watoke ili kuwapisha hawa wapya.
Kwa 14 waliotajwa hapo Yakuba na Kambole hawa.
Hawapo hapo.
Na Yakuba amecheza Zanzibar tumeona.
Na Yakuba yupo kwenye mipango ya kocha sana.
Kambole pia alicheza.
Kwa hiyo yoyote atakayeingia hapo katika 14 mmoja inabidi aondoke.
Yaani tuseme hivi kwa kifupi.
Ngoja kwanza, yani katika 14 waliokuwepo au wengine wanaotakiwa kuingia katika wale 14 kuna inabidi watoke watu.
Yes.
Inabidi watu watoke hapo.
Inabidi watoke
Yaani lazima kuna kupishana Ambangile. Wengine wanatoka, wengine wanaingia.
hapo, inabidi wanatolewa watatu hapo.
Sasa hebu tutaje majina hapa.
Wanaingia watatu. Kwa kuna watatu itabidi waondoke.
Si Yakuba anaingia.
Si ndio? Katika 14, katika 14 saizi waliotajwa kuna watatu inabidi watoke.
Yakuba na hao wawili wanaingia.
Sasa hebu niyataje haya majina. Tuanze na big announcement. GAEL Bigirimana.
Kwani umeanza na huyo?
Big announcement.
Kwa hadi hapo kwa haraka haraka, ushamtaje.
Huyu ananongwa huyu ananongwa. Tunaomba uanze mwingine.
Unasemaje juu ya big announcement GAEL Bigirimana?
Na
Alafu unajua unamtaja mchezaji ambaye amecheza ligi mbalimbali eh?
Ndio.
sasa unajua mchezo wa mpira wa miguu ujue mchezo wa watu sana.
Ya, ni kweli.
Kila mtu anakuwa anauona. Nafikiri alivyotambulishwa matarajio yalikuwa juu sana kutokana na profile yake.
Ni kweli.
Nafikiri hata wanayanga hawajakiona kile ambacho walikuwa wanatarajia. Sasa hivi hapa mnyanyue mwana Yanga yoyote umwambie upande wako kwenye mkono wako wa kushoto kuna Sure Boy, mkono wako wa kulia kuna Bigirimana, nani wataka acheze ile game?
Yeah.
Mtazamo wangu mimi nafikiri kuna wanayanga wengi sana watamchagua Sure Boy kwa sababu hawajaona kile kutoka kwa Bigirimana. Kuna flashes kidogo, ishara fulani. Kuna baadhi ya game alicheza, nafikiri kuna game fulani alicheza, alienda kucheza kwenye namba 10, watu wakaona hey, kuna mtu hapa pass jinsi alivyokuwa apiga, lakini kwa profile yake na jinsi alivyotambulishwa watu wanaona sio enough, haitoshelezi.
Yeah.
Yaani mpaka saa hizi wanayanga wengi walikuwa wanaamini Bigirimana itakiwa first 11, yani bila kupepesa macho, lakini kama bado anaanzia benchi, muda mwingine hachezi kabisa, hapana ise, yani hapana.
Yeah, kuna kitu nimekumbuka hapa. Kuna nafasi moja ya Makambo. Kwa hiyo Makambo pale tumtumbukize Yakuba.
Yaani Makambo shamtoa tena.
Tumtumbukize Yakuba pale. Makambo tayari nishamtoa.
Umemnyoa.
Kabla ya Yanga hajatokea.
Kabla yenyewe hawajamnyoa. Haya, namtumbukiza Yakuba. Sasa hapa kuna mtihani Kisinda na Jesus Moloko.
Uona mgusa jezi Moloko
Morocco simtaji.
Nyie yupo mkai, mbona anataka kuanza kuchafua hali ya hewa?
simtaje. Moloko hawezi kuondoka Yanga. Moloko hawezi kuondoka Yanga.
Yupo Kisinda na Moloko.
Moloko hawezi kuondoka Yanga.
Nasri.
Simtaje, taja mchezaji mwingine.
Moloko atabaki tu. Moloko atabaki tu.
Basi
Jezi hawezi kuondoka.
Hana.
Alafu anafanya mpambano uwe mkali.
utamtaja nani mwingine hapo? Wewe unasemaje bana? Manake naona Ambangile Nasri kwa Moloko usiguse kabisa. Inaweza ukala vibao kwa Moloko.
Unajua kiukweli mimi GAEL quality yake niliona toka siku ya kwanza, lakini inaonekana kama fitness yake haiko vizuri, na ni kwa sababu huko alikotoka inawezekana hakuwa anacheza week in week out, lakini quality iko pale. Sasa kwetu Tanzania inakuwa ni ngumu sana watu kuendelea kukupa muda, kwa sababu mara nyingi sana tunahitaji kuona matokeo ya papo kwa hapo.
Yeah.
You can see hata Aziz Ki kuna watu ambao walikuwa ishamuondoa, wanasema huyu hatakiwi tena kuanza kwenye kikosi kwa sababu alistruggle mwanzoni.
Kwani Aziz Ki amekupa kiwango ambacho alikuwa anakionyesha ASEC mpaka hivi sasa?
Watu anarudi na sasa hivi naona amefika kwenye level ya 60. So bado kuna 40 ambazo anahitaji kuboost ili watu waweze kuenjoy.
Sawa. Sawa.
Kwangu mimi kama ningekuwa kwenye kamati ya usajili ya Yanga, GAEL ningempa wakati mwingine wa kujaribu kumtazama, lakini ndo hivyo, Watanzania wengi kama ambavyo nimezungumza kwamba wanahitaji big results now, na hiyo inaweza ikamuondoa kwamba wakamnyoa. Lakini ukiniambia kwa Tuisila Kisinda anakupa kasi, lakini end product imekuwa ni tatizo. Vivyo hivyo kwa Moloko. Mimi sio shabiki mkubwa sana wa Moloko kwa kile ambacho anakifanya kwenye final third. Whatever kwamba work rate yake ni kubwa, ata track back, atamsaidia defender, lakini kwa sasa soka limeondoka kwenye orthodox au mawinga, na sasa hivi tumekuwa tunazungumza unahitajika mawinga wa kisasa ambao wanaingia ndani, type ya Bernard Morrison. Kwa hiyo tunasema ni ufinyu wa kuwa na wachezaji wachache sana ambao wanacheza kwenye hayo maeneo. Lakini leo ungekuwa unaniambia Yanga wanasajili mawinga wawili, I think Moloko na Kisinda walitakiwa kuweza kuwapisha kwenye hizo nafasi. So
Moloko unamchinja, Bigirimana anabaki.
Yeah, mimi namchinja ndio.
Moloko Bigirimana anabaki. Yeah, ni mtazamo wake lazima uheshimiwe.
Na Kisinda pia.
Of course.
Na Kisinda.
Na Kisinda pia. Yeah.
Kisinda unambakisha?
Yeah.
What?
Kisinda anaondoka.
Okay.
Na hujanielewa.
Kisinda?
Bigirimana
So sinabidi waondoke wawili, tushamtoa na Makambo hapo.
Hans Raphael,
Yeah.
Kwa hapo
nikuulize tu swali, Bigirimana amepata muda gani kucheza Young Africans?
Amepata muda mchache sana wa kucheza. Ndio maana nimesema alikuwa
Na Moloko, ngoja twende vizuri na Moloko.
amepata muda wa kutosha. Nimemuona, nimejiridhisha kile ambacho anakitoa.
Kwa hiyo wewe hujaridhika na kiwango cha Moloko na kile alichokifanya?
Kwangu mimi nimezungumza kwamba work rate yake ni kubwa uwanjani. Wote tunaona kile kitu ambacho anakifanya. Lakini mwisho wa siku end product yake kwangu mimi hainiridhishi. Na tumezungumza kwamba soka linaelekea huko kwenye mawinga wa kisasa. Nahitaji washambuliaji wa pembeni ambao wanaweza kuingia ndani kutoa kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi. And Moloko kwangu mimi sioni kama anakitoa kwa 100%. Huo ni mtazamo wangu mimi.
Mimi mtazamo wangu mimi
Weka mic vizuri Nasir Halfan.
juu ya wachezaji wa pembeni, jinsi ambavyo wanawatafsiri kwamba winga wa kisasa anatakiwa aingie ndani na vitu kama hivyo, kwangu mimi sioni kama ni sahihi sana. Naamini ni juu ya mwalimu nini ambacho anakihitaji kwa mawinga wake. Wapo walimu ambao wanapenda kweli wachezaji ambao wanaingia ndani, lakini wapo walimu pia wanahitaji pia mawinga ambao wanaishi sana nje. Kwa mfano Nabi angekuwa anahitaji kweli kuwa na mawinga wawili ambao wote wawili wanaingia ndani, angekuwa na hiyo option. Faridi anaingia vizuri ndani, Morrison pia anaingia vizuri ndani. Lakini yupo mwalimu pia ambaye atakuwa anataka winga ambaye anaishi kwenye byline, na ndio maana haishangazi mpaka leo hii Barcelona kuwa na mtu kama Ousmane Dembele. Ousmane sio kwamba ni winga ambaye muda wote tu anaingia ndani, lakini ni winga ambaye anaishi kwenye byline na ni Barcelona hiyo. Pep Guardiola timu yake mara nyingi jinsi ambavyo anaitengeneza ni inaanzia ndani then inatoka nje. Kwa hiyo lazima awe na mawinga ambao wanaishi nje. Kwa hiyo mi sioni shida yoyote ya Moloko yeye kuamua kuishi nje. Ni namna gani tu ambavyo anaweza akawa productive kwenye eneo la mwisho.
Na winga kuwa anaishi nje, maana yake sio kwamba hawezi kuchangia goal wala hawezi kuchangia assist. Mfano mpira kama upo upande wa kushoto, timu ikiwa inafinya ndani, hata fullback wa timu pinzani hawezi kuwa out sana, lazima kuna namna ambavyo atakuwa anaingia ndani. Kwa hiyo kutakuwa kuna space ya winga ambaye anapenda kucheza kwenye byline kushambulia far post, na akishambulia anaweza kufunga ama na kuassist. Kwa hiyo hakuna dhambi yoyote ya kuwa na winga ambaye anapenda kuishi kwenye byline. Ni namna gani tu ambavyo anaweza akawa na mahesabu yake vizuri na akawa productive vizuri kwenye eneo lake la mwisho. Kwa hiyo mimi Moloko kuwa ni mtu wa byline sana kwangu mie sio dhambi. Dhambi pekee labda inaweza ikawa ni kuwa productive, lakini sio kumhukumu mchezaji kisa ni winga ambaye anapenda kuwa byline. Hata City wanatumia mawinga wa namna hiyo.
Nadhani msimu huu bado hatujaiona the best ya Juma Shabani. Na moja kati ya vitu ambavyo nahisi vimepelekea kutoiona the best out of him ni pamoja na kuwepo na mawinga ambao ni orthodox wanakumbatia mstari. Tunazungumzia performance bora msimu huu ambayo imetolewa na Lomalisa.
Kwa nini pia usiseme Juma Shabani kiwango chake kimedrop?
Ndio naelekea huko. Moja kati ya performance bora ambayo imetolewa msimu huu na Lomalisa ni mechi dhidi ya Coastal Union, kama nitakuwa niko sahihi.
Yeah, alicheza vizuri sana.
Ile mechi ni kwa sababu alikuwa ana winga wa kisasa ambaye ni Faridi, ambaye kwangu mimi akiamua kucheza kwa level yake akiwa na consistency ni moja kati ya mawinga wazuri ambao wako nao Yanga. Issue imekuwa ni mwendelezo tu.
Yeah.
Ile mechi Faridi alichokuwa anakifanya ni kumnyofoa fullback wa Coast kumuingiza ndani, Lomalisa akapata nafasi ya kuoverlap. Kitu ambacho nilikuwa ninakiona kwa Juma Shabani akiwa AS Vita, kwa sababu pale alikuwa na Makabi Lilepo. You see, Makabi sio orthodox, Makabi anaingia ndani. So alikuwa anatengeneza mwanya wa Juma Shabani kuweza kuoverlap kwenda mpaka kwenye byline na kupiga cross. Tunazungumza soka la kisasa liko hivyo. And then sioni kama Moloko anafanya hicho kitu.
Hansi.
Tunazungumza soka ambalo Yanga ambao kwa sasa wanakwenda kimataifa, wanahitaji kushindana, wanahitaji kupata magoli.
Mwache amalize basi.
Tumekuwa tunazungumza hapa, wana struggle, wanapata goalless draw na wa Tunisia na nini. Tukawa tunazungumza changamoto ziko wapi na nini. So tunazungumza vitu ambavyo kama watasajili wachezaji wenye quality kama hiyo wanaweza wakafanya vizuri kimataifa. So kwangu mimi Moloko nimezungumza kwamba ana work rate, anajituma uwanjani.
Yeah.
Lakini bado sijafikiria kama ni level hiyo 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 ya kuipeleka Yanga ambao watu wanahitaji kuiona maybe siku za usoni.
Tukuulize swali boss. Narejea pale pale kwenye kauli yako. Msimu huu umesema hujaona ubora wa Juma Shabani, si ndio?
Yeah.
Swali la kwanza, mara ngapi amekuwa fit?
Kwenye fitness mwanzoni alikuwa anacheza vizuri sana. Lakini maybe tungeweza kuona assist nyingi zaidi, chance creation zaidi kama angekuwa na winga wa kisasa ambaye anaingia ndani kutengeneza nafasi.
Ngoja, swali la pili nakuja. Juma Shabani alivyotoa Yanga, msimu gani ulimuona katika ubora? Uliopita?
Yeah, msimu uliopita Sama walicheza
Mbele yake alikuwa nani?
Au mechi ngapi?
vizuri lakini sio level.
Ngoja.
Okay.
Mbele yake alikuwa nani?
Moloko
Alikuwepo Moloko lakini
Alikuwa na assist ngapi na magoli mangapi?
unajua
Assist kama 5 6
zilizidi assist 5.
Joji, issue ambayo nimezungumza nimesema hatujamuona Juma yule wa AS Vita.
sijui.
Tatizo sio kwamba Moloko anatoka nje Hans.
Shida sio Moloko.
Kwa mfano Cancelo, subiri Hans, taratibu.
Mimi nilikuwa nataka kumuuliza, ndio hiyo swali ambayo nilikuwa namuuliza kwamba msimu uliopita nafikiri hata katika vikosi vyote vilikuwa vinatolewa Juma Shabani ndo alikuwa beki namba 2 bora.
Na enjoy sana.
Assist 6 sijui magoli 3 sijui yale 3 sijui 4, ndio sikumbuki vizuri. Kwa uliona kwa fullback tu alikuwa amechangia takriban magoli 9. Fullback kuchangia magoli 9. Kuna mchezaji tu wa pembeni anatamani awe na namba hizo kwamba amechangia magoli 9. Fullback alichangia hayo magoli. Na mbele yake kwa bahati mbaya sana ndo alikuwa huyo Jezi Moloko. Na jinsi gani walivyokuwa wana combine wale wawili. Walikuwa wana combine tu vizuri sana Jezi pamoja na Juma Shabani. Msimu huu nafikiri mara unasikia na malaria, ameumia, yuko nje. Kwa hiyo unaumia, unarudi unacheza mechi mbili, unaumwa, unaumia. Yaani hakuna mchezaji wa namna hiyo ambaye atafanya vuu, atakupa ule mwendelezo wa performance kama Anacheza mechi mbili, sita yuko nje, anarudi anacheza tatu, sita tena yuko nje, anaumia anarudi. Lakini msimu uliopita alikuwa the best right back katika ligi kwa numbers, performance level ilikuwa yake ni performance nzuri. Ilikuwa inafika kipindi mashabiki wa Yanga wakiwaambia leo Juma Shabani hachezi, anaumwa, anafanya nini?
Wanashtuka, yes.
Yaani wanashtuka. Yaani unaona kabisa ikitokea labda ndo mpigo wa penalty wanajua kamba hiyo, anaenda mwenyewe yule Juma, kamba hiyo, yani uhakika. Kwa hiyo nafikiri Moloko afanye Juma ama Kibwana wacheze vibaya. Wakicheza vibaya Kibwana na Juma kwenye fullback ya kulia ni wao wenyewe, sio kwa sababu ya Jezi Moloko, kwa sababu yani hakuna namna yoyote ambaye Jezi atamzuia fullback wake acheze vibaya, kwa sababu kuna dynamics nyingi uwanjani, timu inaweza ikacheza vizuri kwa kuwa hivyo. Nafikiri hapa off mic nilikuwa namkumbusha Hansi msimu wa 2017 18 nafikiri, ambao kwangu mimi ile nafikiri ndio ilikuwa the best Man City. Sane mguu wa kushoto yuko winga wa kushoto, Sterling mguu wa kulia yuko upande wa kulia. Mawinga kabisa, typical kabisa. Yaani hata haijapita miaka 6, michache tu hapo. Na ulikuwa unaona jinsi gani utamani hata ukutane na ile Man City kiukweli. Funga hadi magoli 100 huko sijui 90 na kitu. Kwa hiyo inawezekana, inategemea kocha jinsi gani anavyotumia. Nafikiri hukumu ya Jezi Moloko ije kwenye product yake, zao la mwisho, kwamba utulivu kwenye kufunga ama kwenye kusaidia, lakini kwenye hii kuingia ndani au vipi inategemea mwalimu nini anachokihitaji, kwa sababu muda mwingine unahitaji ukiwa na mpira ufanye uwanja uwe mpana iwezekanavyo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwa unatengeneza mtu ambaye anautanua zaidi uwanja, ni kitu ambacho Jezi Moloko anakifanya. Kama unautanua sana uwanja, unamlazimisha fullback wa timu pinzani akufate pembeni, manake gap linatengenezeka baina ya center back na fullback wa kushoto, ambao anaweza akalitumia labda Mayele ama akatumia namba 10 wao kwenda kulishambulia lile eneo. Kwa inategemea, na bado pia unaweza ukatumia hao mawinga ambaye anayetumia mguu wa kushoto akae kulia, anayetumia mguu wa kulia akae kushoto. Inawezekana yani labda utumie Faridi huku, Morrison huku. Nao ni possible pia, na bado team. Kwa hiyo jinsi unavyotumia wachezaji ni jinsi vile wewe kocha unavyohitaji. Vyovyote staili zote mbili hizo zinaweza zikakupa matokeo chanya kabisa. Mimi nakumbuka kipindi cha Aussems. Aussems hakuwahi kutumia natural wingers. Hakuwahi kutumia wingers. Alikuwa anatumia 4-2-2-2. Kulikuwa na wawili kwenye base ya midfield, Jonas na James Kotei, Mkude na Kotei. Mbele yao kulikuwa na Chama na Okwinyo. Mbele yao kulikuwa na Medi pamoja na John Bocco, ambao walikuwa wanampa mapana ya uwanja ni Kapombe pamoja na Shabalala, Mohamed Hussein. Wale ndio walikuwa na jukumu ya kudominate zile flanks, lakini Chama na Okwi walikuwa kama wanaingia ndani hivyo, wanakuwa wanacheza nyuma ya wale washambuliaji wawili, na jinsi gani walivyokuwa wanacheza na Simba ilikuwa deadly. Yani yes, kwenye mechi tu za kimataifa anaenda kwa kufunga.
Unawakumbusha Simba maumivu bana.
No, yes, ambayo ilikuwa tena of course ile ya ukitaja ile Simba labda mtu atakuwa ameivuta ile picha ni zile tano za vita, tano sijui za lala nini, lakini walikuwa wakicheza hapa nyumbani, ukipona sana ndio umepigwa mbili.
Yani nazungumzia ile ubora wa kikosi yeah.
Unaweza kushangaa. Yani Simba ile ilikuwa ikifunga magoli 4 5 ni kitu cha kawaida mno. Kwa sababu ni jinsi gani alikuwa na wachezaji wale wa ushambuliaji kama wanne, alafu hapo karibu karibu na mapana ya uwanja, Kapombe na pamoja na Shabalala kwenye energy yao up and down, up and down. Kwa sio lazima sana utumie natural wingers. Kuna kipindi hapa tunamuonaga Chama atokeaga pembeni kushoto au kulia, alafu anakuwa anaingia ndani anampisha fullback atembee pembeni. Kwa ni possible unaweza ukafanya hivyo na timu ikawacheza vizuri, ama ule msimu uliopita ule mwingine wa Idinado. Idinado yes, akuwa ile tunasema ambaye alikuwa na aina mbili. Kuna muda anatokea upande wa kulia, anaenda anampita beki upande wa yes, anapiga cross, au anaweza akatokea kushoto akaingia ndani na mguu wake wa kulia.
Msimu wa 2021 huo.
Kwa hiyo alikuwa anampa mwalimu yani option zote mbili. Naweza nikatokea kulia nikamwaga maji, ama nikatokea upande wa kushoto nikaingia ndani kwenda kupiga na mguu wangu wa kulia.
Yeah.
Kwa winga mara nyingi unaweza ukaangalia hata mafullback wa timu pinzani nini ambacho wakifanya, ama safu nzima ya ulinzi. Bwana, muda huu mbona tumeuminya sana uwanja na mabeki wa timu pinzani wako strong sana kuuminya uwanja, hebu tuutanue zaidi, tuone tuwatawanye itakuwa namna gani. Kwa inategemea na kocha anahitaji nini na timu pinzani wanaofa nini. Kwa inawezekana hata Jezi Moloko, mimi naona kuna baadhi ya mechi, sio mechi zote anaomba mpira akiwa pembeni. Kuna muda unamkuta kama yuko ndani kidogo hivi anaomba afu anarudisha, yani kwamba anapewa pasi afu anairudisha, ana spin in behind.
Kwamba nipe afu mimi nakimbia nyuma ya hao walinzi pale pale ndani. Kwa pale ndo aweza kaa Kibwana anatembea ama Juma Shabani anatembea. Kwa it depends nini kinachotokea, actions zinazotokea uwanjani. Hata hao ambao amewasema Hansi, it's very good, yani kuwa na mawinga wa namna hiyo ambao wanaingia ndani wanawapisha mafullback kutembea. Hao mawinga inawezekana wakautanua, yani kwa mfano si nani Faridi atumia mguu wa kushoto na Bernard mguu wa kulia, lakini wanatokea opposite yani. Inawezekana au Faridi na Morrison inawezekana wakautanua uwanja akaenda pembeni, afu mafullback ndo akapita ndani. Kwamba sasa tupite, tushamtoa huyu fullback wa timu pinzani, nyie mafullback wenu Lomalisa sijui nani, ingieni ndani, kashambulie kwa ndani. Kwa inategemea timu pinzani wanawapa nini, kwamba inawezekana hata hao unaowasema wewe Ansi bado wakagoma kuingia ndani, wakautanua zaidi uwanja ili wawatoe pembeni mafullback wa timu pinzani, alafu mafullback wao sasa ndio wanaingia ndani, ama namba 10 wao aenda kashambulie zile space.
Mimi kwa kumalizia hapo, maybe watu watamuona Moloko kama winga mkali sana, lakini kwangu mimi msimamo wangu utaendelea kwamba Yanga wanahitaji quality zaidi ya Moloko. Anaweza akawa ni mkali kwa sababu hawana machaguo zaidi yake yeye. Kwa jinsi ambavyo nimemwona Mayele pia anacheza, hutomkuta kwenye box mara nyingi, atashuka katikati in between.
Sahihi.
Zile movement anazozifanya pia zinawahamisha ma center back wa timu pinzani. So kama una mawinga wa kisasa ambao wanaingia ndani, watashambulia ile nafasi ambayo inatengenezwa na Mayele. Then fullbacks wako wa kulia na kushoto wata overlap, watamwaga cross, ina maana watadumisha upana. I think tunaweza tukaiona Yanga ni bora. Kwa hiyo tutaendelea kumuona Moloko kama ni bora kwa sasa kwa sababu Yanga hawana machaguo zaidi ya huyo. Lakini kama Yanga wangeingia sokoni wakapata mawinga wengine wa kisasa zaidi, I think tungeiona Yanga bora sana.
Sahihi.
Sawa.